Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Unaenda kucheza na Wydad. Unajua lile jina lao lina uzungu uzungu kidogo, lina Kiingereza ambacho kikitafsiri kuja Tanzania kinakuja kihivyo yani. Wydad. Why daddy? Why? Umefunga moja. Why? Why daddy? Why? Come on daddy. Why?
Ni kwa kiasi gani umefurahia matokeo ya leo, ushindi wa mabao 4?
Mimi nafurahia matokeo na uwezo wa mpira pia, aina ya uchezaji wa mpira. Ndio maana na furaha kwa sababu wenzetu Kolos wanaweza wakashinda, lakini ndio watu pekee ambao wanaoweza kushinda na wasiwe na furaha. Ushawahi kumuona mtu anashinda alafu afurahii?
Jana umeona lakini?
Ushawahi kuona mtu anashinda alafu afurahii?
Jana wamefurahi.
Hawajafurahi brother. Hawajafurahi. Kuna kushinda magoli, alafu kuna burudani ya uwanjani. Kuna uwezo ule ukitazama kabisa kwamba huyu kocha wetu anatuonyesha kitu cha ziada. Kwa hiyo wenzetu wanabenchika. Benchika manake yule anaenda kubenchika, anaenda kukaa benchi muda sio mrefu. Hana masaa mengi atakwenda kukaa benchi, atabenchika.
Masaa tena au miezi?
Masaa tu. Ana muda mchache sana. Nina mashaka kama anaweza akala Pasaka Dar es Salaam. Sina uhakika nayo.
Kwa kiwango ambacho amekionyesha kwa Simba.
Kiwango gani? Hawa wachezaji wanachokicheza ni wanacheza kwa sababu kuna swala la usajili hapa jamani. Tukumbuke hilo. Wachezaji wa Simba wanajitoa sasa hivi kwa sababu ya usajili. Ngojeni usajili upite. Wanarudi tena vile vile na hao wanapambana hivi kuhakikisha wanabaki. Wao wanadhaniaga wale wachezaji wao wakubwa wale wanabakiaga kwa sababu gani? Wanabaki kwa sababu viongozi wakija kustuka, wanakuja kustuka tayari wameshawasajili hao, wameshawabakisha wale wale. Alafu ndo mama yangu badala ya huyu aondoke, kumbe kwa sababu kuna ming'anyira, unaijua ming'anyira? Kuna ming'anyira na nini kwa sababu wenyewe si mabingwa wa ming'anyira.
Okay, ndio inaitwa ming'anyira.
Ming'anyira.
Bwana, Robertinho wakati yupo Gamondi tulikuwa tunamuona, tukaona utofauti wa vikosi viwili vya Simba na Yanga, ushindi wa mabao 5-5 hasa mwanzo wa ligi. Benchika naye ametua tu, yeye kaongoza kikosi kwenye mechi moja, lakini leo ameshuhudia Gamondi tena akimpiga mtu 4. Unahisi kwa ulivyoona Simba ya Benchika na utofauti wa Yanga hii ya Gamondi, bado level itazidi kuwa kubwa vile vile?
Ni kuna yani ni wale wale tu Benchika na yule nani Arben, nani? Robertinho. Ni Abdalla kumuita Dula tu, bado hujabadilisha jina kwamba wewe Abdalla, sio Abdalla bwana, anaitwa Dula huyu. Ni yale yale tu. Kwa hiyo huyu naye nyinyi mtakuja kuona tu. Kuna kasoro mtakuja kuigundua kwa sababu huyu wengi wanasema sijui mara bongozozo sijui nini, ndio bongozozo sijui nini. Chukueni picha ya bongozozo. Mimi na mashaka kwa sababu sasa hivi wewe unamsikia bongozozo anaongeongea. Wamemchukua bongozozo wa watu hao. Hao wamemchukua bongozozo. Haki ya Mungu, wewe bongozozo unamsikia sasa hivi au unaona bongozozo yuko wapi? Yuko nchi gani? Mtafutie sehemu ambako bongozozo yupo. Ndio huyu huyu kachukuliwa kaletwa pale. Na kaambiwa hapa wewe sasa usiongee ongee sijui mambo ya utalii sijui kitu gani, acha. Sema wewe unasimamia mambo ya nani hapa, umekuja wewe jina lako tunakuita Benchika, yani maana yake utakaa sana benchi.
Kwa maana hiyo nahisi Gamondi ametuma salamu kwamba kuna mtu mwenye utawala wake hapa Tanzania.
Ndio sie tuna utawala wetu na tuna wachezaji watatu tumeshawasajili wazuri sana wenye viwango vya juu sana. Taarifa kamili mtatangaziwa.
Wewe umezipata wapi hizo?
Sasa mie tena unaniuliza habari za Yanga? Mie habari za Yanga mimi unaniuliza mie?
Safari tumeona usajili wa Gift haukuwa ndivyo sivyo. Au watatu isije ikawa kama ya Gift Fred.
Gift Fred ni bonge la mchezaji, amekutana na kopi tu, kakutana na watu, yani sehemu anayocheza yeye, yani kazini kwake kuna kazi. Yani pale anakocheza yeye ndio maana unaona hata Konkoni. Konkoni anashindwa kuonyesha kwa sababu kuna watu pia nao wanamdhibiti pale. Kuna watu wanaonyesha kwa uwezo fulani ingawa wanafika hawafiki, wanafika hawafiki, lakini kuna watu.
Umezungumzia swala la usajili, pengine kwa upande wa pili, kwa namna ambavyo unasema sasa hivi wanajituma wapate nafasi kwa mwalimu, labda unaona ni maeneo gani ambayo wangeboresha zaidi ili wafanye vizuri kuelekea kwenye michezo yao ya ligi kuu, lakini pia kwenye
Ni wafukuze wachezaji 10 wote.
Kwa kina nani hao?
Wafukuze wachezaji 10, wamfukuze Shomari Kapombe, wamfukuze Ibrahim Bacca, nani yule Baka nani sijui yule Baka Varane sijui nani mnamuitaga Inonga sijui. Umeelewa, wamtoe, sio wamtoe, wawafukuze. Yani kuwafukuza maana yake ni kwamba wanawatoa pale nje, wanakaa barazani afu wanawatangazia toka toka, yani ile ndio jinsi ya kuwafukuza. Unafukuza Shabalala, unafukuza Chama, unafukuza Boko, unafukuza, kuna wachezaji 10 pale wanatakiwa wafukuzwe. 10.
Bila hivyo
ili wafike walipo Yanga hivi sasa.
Ili wafike walipo Yanga sasa hivi. Kama hawajawafukuza wachezaji 10 wakaendelea kubaki nao wale wale, bado watapata tabu sana sana sana. Hata akija Jose Mourinho hapo hakuna kitakachofanyika.
Na nyie sasa mfukuzo wangapi?
Nani sisi? Sisi tunaongeza.
Si hatufukuzi, tunaongeza kama sheria itaturuhusu tutaongeza hivi hivi. Wakituambia basi anayetakiwa kuongezwa afu mwingine atoke, basi tutatoa. Ikishindikana tunaweza tukachukua mtu alafu tukamwambia wewe sikia, tunakuweka hapa au tunakupeleka sehemu fulani kwa mkopo, kesho tutakuhitaji. Huyu mwache aje kwanza amalize kitu fulani, kuna majukumu kidogo ya kiserikali aje amalize pale, na hapa ipo.
Bwana, umeona Pacome alivyoingia ni kama amelainisha vyuma pale katikati leo.
Ni yule ndo ukisikia Team Greece. Team Greece. Greece unaifahamu?
Kilainishi.
Yule ndo kilainisha. Akishakuja analainisha pale, nyinyi mnalegea, baadaye kazi zinaenda na mambo yanapita, magoli yanaingia kiulaini.
Okay.
Yule ni kilainishi.
Lakini goli ambalo amefunga magoli manne, lipi ambalo limekuwa bora kwa upande wako?
Magoli manne, magoli mawili mazuri sana.
Ya nani?
Ni kuna mtu anaitwa Kennedy Musonda pamoja na Skudu Makudubela alifunga goli linaitwa gol kitanzi, ambalo beki alikuwa akiinua shingo kama ananyongwa. Gol kitanzi, na nimetoka kuambia hata wenzenu pia watambue na nyinyi mtambue kwamba ni gol kitanzi, lile goli ambalo yani kama beki uliona aliigusa kidogo, alipoigusa yani kama ananyongwa yani. Gol kitanzi. Magoli kama yale aliwahi kufanya siku moja akiwa uwanja wao kule kwao South Africa hapa, alikuwa sijui Soweto ilikuwa, aliwahi kunyonga watu wawili kwa staili ile Skudu ya kuna mtu alifanya hivi akatumia nguvu kubwa sana, kuna mishipa fulani ikachomoka. Ilipochomoka shingo ikalegea, yule mtu akafa, wa kwanza na wa pili ikatokea hivyo hivyo. Kwa hiyo naona sasa hii tabia nataka kuirudia hapa, tutakuja kufungiwa sisi kama wanayanga. Ni nataka nizungumze na Engineer Hersi Said, nikitoka hapa nitampigia simu engineer, hebu jaribu kuzungumza naye magoli haya asifunge tena, kwa sababu kule ameshaua. Kilichomtoa kule unadhania nini? Ameondolewa na bunduki kabisa kwa ajili ya mauaji.
Bwana, umemzungumzia engineer, umesikia kuna mtu alikosa 300,000 ya kusajili mchezaji, ya kumtumia nauli mchezaji aje kusajiliwa.
Ukienda nchi za Kiarabu, Wahindi wengi ndio wanakuwa wafanyakazi kule.
Unamaanisha nini?
Umetosha njia panda.
Endeleeni kubaki hivyo.
Hiyo kodi ngumu hiyo.
Nchi za Kiarabu nyingi wafanyakazi wanakuwaga kina nani?
Wahindi.
Kwa hiyo wale wengi wanakuwaga ni chupri chupri, wajanja wajanja tu, sio watu ambao wanaofikiriaga kweli waweke hela.
Lakini wenye mzigo halisi.
Sasa wewe mtu kapigiwa simu anaambiwa kabisa mtumie mtu shilingi 300,000 tu. Mtumie 300,000 tu.
Kwa 300,000 imewaponza.
Sio imewaponza, yani hana huyo mtu. Akaanza oh, unajua, sijui unajua.
Sio hana, alikuwa nao, si aliambiwa atumie
Hana bana. Wewe unamjua? Wewe unamjua, uulize watu wa Singida wanamjua vizuri bro.
Okay.
Wanamjua kipindi hicho yani. Yule usiende, yani usiende tu kichwa kichwa hivi. Yule zile wale ambao ukishampigia simu ukimwambia brother nina shida utasikia da, yani sasa hivi nimetoka kumpa mwenzio, ndo wale pale. Lakini ukienda kwa Ghalibu pale dakika mbili tu bwana, inatakiwa pesa ya ndege, bei gani ya milioni 1? Sawa basi fanyeni.
Okay.
Hela inaingia na mambo yanaenda.
Medeama wanakuja.
Medeama wanakuja na tunawakaribisha.
Mtatoka?
Kama ujauzito tu ulipoingilia ndo unapotokea. Yaani sie ukituambia tunatoka kwani tulikuwa tumejifungia wapi? Ni kama ujauzito tu.
Okay.
Ulipoingilia ndo unapotokea.
Kwa hiyo matokeo uhakika.
Tuna uhakika mkubwa sana na hatuna shaka kwenye hili na tuna uwezo wa kufanya vizuri zaidi, wala hatuna hofu.
Crazy Rocket now available on PMBet.